Tukiachana na hayo mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 4,000 kutoka shule za upili katika eneo bunge la Butula kaunti ya Busia watanufaika na pesa za basari kutoka katika hazina ya ustawishaji maeneo bunge yani CDF ya eneo bunge hilo, huku zaidi ya wanafunzi 3,000 wa vyuo vya anuai wakinufaika na mpango huo. Akiongea katika shule ya upili ya Kinangole wakati wa kuwapiga msasa wanafunzi ambao wanapaswa kunufaika na pesa za basari, mwenyekiti wa hazina ya CDF Hezron Namwaya amesema kuwa mpango huo umenuia kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata elimu. Mwenyekiti huyo amesema kuwa wamenuia kunradhi kuhakikisha kuwa wanafunzi kutoka wadi zote wa eneo bunge la Butula kaunti ya Busia wananufaika.
Wakati tunaweka forms kwa ward office ama Butula, inakuwa mbali kwa wazazi wengine. Ndio tukasema ya kwamba wakati tunakuja kwa shule awe na footstep ya kutembea tu, Wakingandole akuja hapa. Kwa maana leo vile tuko Maraj Kingandole ward, wale wenye wako karibu na Ikondo Secondary, wazazi wenye watoto wao wanasoma nje wamekuja Ikondo Secondary. Wale wenye wako na Mwitula wameenda huko na Mwitula. Na itafanyika hivyo kwa kila ward. Mzazi mwenye mtoto wake anasoma nje ya Butula anaenda karibu na secondary yenye iko kwa ward yake siku yao tukienda huko. Kuna hii ya secondary na kuna tertiary, but roughly tutakuwa na 35 million. Out of that kuna ile itaenda kwa tertiary na kuna ile itashughulika na watoto wa shule ya upili. Ile ya tertiary tumetaka tuanze kwanza na shule ya upili, the secondary first of all. Tukimaliza after this exercise tutaanza kushughulika na tertiary, those are college and university. Wakati itafika huko pia tuwe na hiyo nakala so that pesa ikikuja, the percentage ya kwenda kwa secondary inakuja huku na percentage ya kwenda kwa tertiary inaenda huko kwa tertiary. Kila mzazi mwenye mtoto wake anasoma nje akuje kwa wodi yake karibu kwa shule yenye iko karibu na yeye secondary. Vile tuko hapo Kingandole, wazazi wenye wako hapa Kingandole wenye watoto wao wanasoma nje wanakuja hapa kujaza, na ndio hao wanajaza. Wengine wanaendelea kukuja wanajaza, so that isiwe ya kwamba hakufikia form. Na ni hivyo kwa kila ward mpaka next week Monday tutakuwa tumemaliza the whole constituency. Wakati wabunge walikuwa huko, uliona vile walisukuma ili pesa ikuje. Sasa wanaanza kugawa constituency per constituency. Wakati pesa inaingia itosha bursary, we will distribute. Tumetaka tuwe mapema, tusingoje pesa kwanza ndio tuanze kuvet. We vet, we come with final list, ili pesa ikikuja ni mara moja inaenda kwa mashule na watoto wanaanza kusoma.
Na mtazamaji, kutoka eneo bunge la Butula kaunti ya Busia moja kwa moja hadi kaunti ya Bungoma ambapo